Pambano la Deontay Wilder na Tyson Fury ambayo itakapigwa katika ulingo wa T-Mobile Arena katika jiji la Las Vegas nchini Marekani, ambapo Tyson Fury yeye ameweka mezani mkanda wake wa WBC katika uzito wa juu kwa kukubali kupigana na Deontay Wilder. Wawili hao wanatarajiwa kushuka dimbani muda mchache kuanzia sasa hivi. Hii ni mara yao ya tatu kukutana katika mapambano yao mbalimbali ambao wanaweza. Kwa hiyo leo ulingo wa T-Mobile Arena jijini Las Vegas nchini Marekani patashuhudiwa ulingo kinesanesa au kucheza cheza, wawili hawa wakikutana katika ulingo huo. Ikumbukwe kuwa Anthony Joshua aliweza Fury yeye anajulikana kama Jipa Says King alimchakaza mpinzani wake huyo kwenye jina la utani wa BronzeBomber, ilikuwa ni Februari mwaka huu, ikiwa ni baada ya sare ya 2018 wao waliweza kukutana na kuelekea pambano hilo. Kuna baadhi ya wadau wa masumbwi wakiwemo mabondia wametabiri kutokea kwamba pambano hilo litakuwa ni la kufa na kuzikana katika mapambano hayo. Kwa hiyo leo tutashuhudia. Kwa hiyo Marekani, duniani kote wanashuhudia pambano hili la wanalisubiri kwa hamu kubwa sana pambano hili la Deontay Wilder na Tyson Fury. Na nikutajie tu takwimu za michezo yao yote ambao waliweza kukutana kwenye rekodi zao zote za mapigano. Mapambano nikianza na Deontay Wilder, mapambano yao ameweza kapigana mapambano 44, ameshinda mapambano 42, ushindi wa KO 41, kapoteza moja na sare moja. Yeye huyo Deontay Wilder ana umri wa miaka 35, amezaliwa Oktoba 22 mwaka 1985 na urefu wake ni futi 6 na inchi 7, uzito wake ni heavyweight. Kwa hiyo leo anaenda kupambana na mnyama mmoja hivi wa kizungu Mwingereza huyo, Tyson Fury ambaye yeye ni uzito wake ni heavyweight, ni futi yake ni 6 na inchi 9. Yeye ana miaka 33, amezaliwa Agosti 12 mwaka 1988 na mzaliwa huyu wa Manchester katika jiji la England katika nchi ya Uingereza, na staili anayotumia ni orthodox. Rekodi yake kubwa katika mapambano hayo alipigana mapambano 31 na kushinda 30, ushindi wa KO 26, 21 na kupoteza, yeye alipoteza pambano lolote lile. Kwa hiyo hana historia ya kuweza kupoteza pambano lolote lile, na sare ni moja tu peke yake. Kwa hiyo tutashuhudia kipi ni kipi, lakini kuna mmoja nguli wa soka duniani na bingwa wa mieleka, wao pia waweza kuungana kuamua kuungana na kumshangilia Tyson Fury ambaye huyu ni Undertaker na Zlatan Ibrahimovic. Kwa hiyo leo ndio leo pambano kati ya Deontay Wilder na Tyson Fury. Kwa hiyo muda mchache kabisa kuanzia sasa hivi pambano hili litaweza kuanza. Kwa hiyo sisi 2GENDAH TV tutakuwa tunalifuatilia pambano hili mpaka pale mshindi atakapoweza kupatikana. Kwa hiyo tunakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.